Huu mpira huu ndio mliutakania tukucheze hivi.
Sasa sisi Nakwambiaje?
Sawa.
Huu mechi Hii mechi sisi hatuchezi.
Na msimu ujao. Hii mechi mtacheza.
Sisi hatuchezi.
Nyie mechi mtacheza.
Yaani kwa herufi kubwa kabisa hatuchezi.
Mtacheza. Nakwambia safari hii tuwapeleka, nishakwambia tuwapeleka mbuzi lori zima. Ndio mkimbia kwa sababu nyie mkiona mbuzi na toa fupi na bundevu tu basi mnaokopa.
Safari mtamkuta nani mkipeleka mbuzi?
Utajua hapo hapo.
Nyinyi mtacheza wenyewe na mbuzi wenu.
Utajua hapo hapo.
Mpaka huku mbuzi huku Simba mtacheza. Lakini sisi hatuchezi.
Tunawaambia kabisa Yanga, mtulie, sindano ingie ili dawa iweze kuingia. Tulieni hivyo hivyo.
Wewe unapata nguvu kwa sababu tunajua wapi unaegemea.
Sasa wewe kama kuegemea unaegemea sana. Mimi namwambia Rais Karia.
Nyinyi sheria msijui.
Rais Karia kamatia hapo hapo baba. Kamatia hapo hapo baba Karia. Hapo hapo baba. Na tunakuongeza miaka mingine. Tunakuongeza mingine mitano baba. Mechi itachezwa. Mimi nilijua kwa sababu bodi ya ligi ilisema tumeahirisha mechi. Sawa. Hao wanapelekwa tu kama bendera ufuata upepo akisema wana. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa mechi. Yaani tuko tayari na tulikuwa tunasubiria kweli ratiba hiyo ipangwe.
Tarehe 8 ulikimbia. Kama wasubiria. Tarehe 8 bora ulitoka nduki.
Ulianza kukimbia wewe. Wale mabonsa, ngoja, wale mabonsa
Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Kilichokukimbiza, ngoja subiri. Kilichokukimbiza tarehe 8 kilikuwa nini?
Nakuuliza wale mabonsa kwa na bondia.
Tarehe 8 ulitoka nduki, kilichokukimbiza nini?
Pambano la mbuzi la ugomvi pale.
Goli 5. Na ndio maana ulikimbia.
Kulikuwa kuna pambano la ngumi pale.
Kwa nini ulikimbia tarehe 8?
Kwa nini upeleke mabonsa?
Mabausa wale si wanalinda uwanja?
Hakuna pambano la ngumi pale.
Alafu isitoshe bro.
Pambano la ngumi hakuna. Mpira ule.
Katika katiba ya Yanga hamna mabouncer.
Ndio tunashangaa sasa ndio kuwapeleka pale.
Na wewe kwa nini uende saa muda ule wakati unajua ofisi zimefungwa?
Muda umefungwa? Muda wangu kufanya mazoezi ndio ule.
Hujatoa taarifa, hata kama haki yako ya msingi lakini taarifa kutoa.
Taarifa wewe una uwanja Kumbe unajua ni haki yangu ya msingi.
Taarifa ulitoa?
Nimetoa taarifa kwenye Mamlaka.
kwa nani? Ulimpa taarifa? Meneja uwanja hujamkuta. Mpaka unafanya kumpigia simu.
Meneja wa uwanja wa kwako. Wewe hata mechi na wale Waarabu meneja wa uwanja atakutunyima uwanja.
Sasa sikiliza nikwambie.
Meneja wa uwanja wa kwako.
Wewe unatamba kwa sababu unaona kama mambo yako yamekunyokea, umeshabebwa sana.
Na wewe ulishabebwa sana.
Sasa mpira uchezwi hivyo.
Ulijua leo sasa. Leo ndio unajua.
Mpira uchezwi hivyo.
Mpira ndivyo unavyochezwa.
Wewe kazi huna.
Kwa sababu mpira ndio.